Kwa upande wa jumuiya hii kwa kweli tunaishukuru na tunaipongeza kwa sababu tunaona juhudi ambazo inazichukua, kwa sababu kama walivyosema wao wenyewe, hii sio ya mwanzo, washafanya walipotokea, washafanya kaskazini, washalisha watoto kama hawa karibia 600, na waleo leo kwetu sisi katika mkoa wetu watoto 300. Ni jambo zuri, ni jambo la kuigwa na taasisi nyingine, kwa sababu hapo za siku za nyuma tulikuwa na utitiri wa taasisi kama hizi, lakini zilikuwa haziwajibiki, hazifanyi zile kazi ipasavyo. Lakini katika uongozi huu tumeona juhudi zinazochukuliwa chini ya warajisi, kupitia mrajisi wa hizi taasisi, tunaona juhudi zinazofanywa na taasisi mbalimbali ikiwemo taasisi hii. Kwa hivyo ni aula zaidi na taasisi nyingine ziige mambo kama haya mazuri ili kuwasaidia watoto mayatima, wale watoto waliokaa katika mazingira magumu, kuwasaidia wajane, kuwasaidia wasiojiweza, lakini hata walemavu na wengineo. Kwa hivyo mimi kwa niaba ya mkoa wa Kusini Unguja natoa shukurani za pekee kwa taasisi hii, lakini ningewaomba tu waendelee basi, isiwe ni mwanzo, lakini waendelee na wengine, lakini pia wasiwe tu kulisha na mambo mengine, lakini waendelee na taasisi nyingine, waangalie katika sekta nyingine kama elimu, afya, wawasaidie vijana wetu, hususan vijana wadogo kama hao. Na kama walivyozungumza wenyewe, wanasaidia watoto wa kike kutokana na zile taulo za kike na mambo mengine, ni vizuri. Na sisi kama wilaya basi tutaendelea kuwaunga mkono na kushirikiana nao katika kuhakikisha wanapata mafanikio, na sisi kwa upande wetu tunasaidiana nao.
Taasisi yetu kwanza inashughulika na watu wenye mahitaji maalum na moja katika kundi ni yatima. Kwa hiyo hii itakuwa ni mara ya pili tumeshafanya Nungwi, tumelisha mayatima 600 na leo tukaona kwa nini tusisogee huku kwa ajili ya kuwalisha haya mayatima ambao tumeomba watukusanyie. Ndio. Lengo ni kuwapa, unajua ile kuwapa furaha, kuwajulisha kwamba tunawapenda, kuwa nao karibu, kusikiza changamoto zao na Mwenyezi Mungu akisaidia tunaweza pia tukazitatua. Sawa, sisi kwanza kabla hajazungumza, sisi tunatoa bima ya afya bure kwa mayatima chini ya miaka 5 na mpaka sasa hivi tumeshaweza kuwafikia karibu mayatima 100 tumetoa bima ya afya. Lakini sio hiyo tu, tunatoa scholarship za kusoma kwa watoto yatima ambao tumeshaanza kufanya. Pia tunaweza kuwapeleka mahospitali wale ambao ni yatima ambao wako majumbani hawana uwezo kwenda hospitali matibabu makubwa kama Dar es Salaam na sehemu nyingine. Pia hilo pia tumeshaanza kufanya na tumeshaanza kupeleka baadhi ya watoto.
Hatuna cha kulipa kutoka kwetu isipokuwa Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kukulipa. Pia isiwe mwanzo leo tu kutualika sisi watoto yatima kwa kuja kupata chakula cha mchana, bali iwe endelevu.
Kwa niaba ya foundation wote napenda kutoa shukurani. Tumefurahi walezi kwanza kwa watoto wote kukusanyishwa hapa, kupewa elimu na kuitwa kuja kupata chakula kwa pamoja. Hilo ni jambo zuri na tumefurahi sote, hakuna hata mmoja alikuwa hajafurahi. Mmefurahi hamjafurahi? Tunapenda kupongeza mheshimiwa wetu uliofika hapa. Yaani tunajisikia raha kuwa viongozi wa juu wako pamoja na sisi, wapo pamoja na watoto hawa ambao wanajikuta wao kama wametengwa fulani, lakini wanajua viongozi wa juu wako pamoja nao, nao pia wanafurahi. Asante.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.